Mheshimiwa Mbunge, katika vyombo vya habari tumekuwa tukisikia juu ya sakata la bandari. Nafikiri juu ya sakata la bandari, Mheshimiwa Mbunge, shauku kubwa ambayo ipo kwa wananchi, kwa Watanzania kwa ujumla, labda inaweza ikawa ni kwamba katika ule mkataba baina ya mwekezaji ambayo ni Dubai na Tanzania, Watanzania hawawezi kuipinga serikali katika maamuzi, ila walikuwa na shauku ya kuomba kujua labda masharti ya ule mkataba namna yalivyo, kwa sababu Watanzania wamekuwa na tetesi za tofauti tofauti, wanashindwa kujua. Kama serikali itaweka wazi namna ya masharti yale, nafikiri ili gumzo litakuwa si gumzo tena.
Mimi mbunge wenu nilikuwa kabla hata sakata hili la bandari, naita sakata, si nasema limeshakwisha, maana ni uelewa, halijaanza. Mimi mbunge wenu nilishaanza kuiongelea bandari nilipoingia bungeni 2021 kwenda 22 kwenye bajeti ya ujenzi na uchukuzi niliongelea bandari. Kwa hiyo serikali inataka kuongeza mapato kupitia bandari, sio kwa kuiuza, ila kwa kuikodisha. Sasa kilichotokea ambacho hamna mtu analaumiwa ambaye anataka kujua kufahamu ni kwamba kuna mikataba ilisainiwa. Mkataba mmoja ulisainiwa wa kwanza kati ya nchi ya Tanzania na nchi ya Dubai ambako wawekezaji wale ndio wanakotoka. Mkataba ule ni wa ujumla, hauongelei mambo mengi kwamba itakodisha kwa muda gani, kwa sababu ndani ya bandari kuna vitu vingi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.